Mafarisayo na Masadukayo. Haya ni moja ya madhehebu yaliyopata hatamu katika kipindi cha karne ya pili, yani nazungumzia mwaka wa 64 KK. Farisayo ni mtu aliyejitenga, na Mafarisayo walijitenga kutokana na imani yao kali na misimamo yao. Hivyo walijihesabia haki ya kujiona watakatifu na kuwajitenga na jamii ya watu wengine ambao hawakuamini katika misimamo yao. Karibu katika uchambuzi wa mambo mbalimbali chini ya pionia wako Anili Blaster, na hii ni Biblia Kidigitali, platformu ambayo inakupa uchambuzi wa mambo ya kibibilia na ufalme wa Mungu. Leo tutaangalia Mafarisayo na Masadukayo. Haya ni moja ya madhehebu yaliyopata hatamu katika kipindi cha karne ya pili, yani nazungumzia mwaka wa 64 KK. Na kipindi hiki ambacho dola ya Rumi ilikuwa imeshika uongozi hapa ulimwenguni na ilikuwa ikiitawala Israeli, ndipo madhehebu haya yalipopata wafuasi wengi na kupata kuungwa mkono na watu wengi, hususani Wayahudi. Farisayo, maana neno Farisayo, Farisayo ni mtu aliyejitenga, na Mafarisayo walijitenga kutokana na imani yao kali na misimamo yao. Hivyo walijihesabia haki ya kujiona watakatifu na kuwajitenga na jamii ya watu wengine ambao hawakuamini katika misimamo yao. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 5, Matendo ya Mitume sura ile ya 26 na mstari ule wa 5, Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 12. Mafarisayo ni kikundi cha kidini ambacho kilitumia unafiki wake kuwakandamiza watu na kujionyesha kuwa wao ni watakatifu. Lakini ukisoma Mathayo 12 na mstari wa kwanza hadi wa 6, Luka 13 sura ya 10 mstari wa 10 hadi wa 14 na Mathayo 23 mstari wa 23. Gundua sheria nyingi walizosimamia Mafarisayo hazikuwa za Musa, bali nyingi zilitungwa na waandishi na zilikuwa na lengo la kuwainua wao katika jamii na kuleta influence, kuwashawishi wengine wawaone wao kama watu watakatifu. Mafarisayo ni watu wanafiki wenye kujua mambo mengi na kupenda kuwashikisha wenzao adabu, ingali wao wenyewe hawaishiki hiyo adabu. Masadukayo kadhalika, Masadukayo pia ni chama ambacho kilianza katika karne ya pili kabla ya Yesu Kristo na kilishika hatamu na kupata washabiki ama wafuasi wengi katika mwaka ule wa 64 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wao pia walikuwa na imani ya kusema kwamba hakuna malaika, hakuna siku ya kiyama wala hakuna adhabu. Hivyo kichi chama kilipata wafuasi wengi matajiri, lakini tofauti na Mafarisayo, Mafarisayo walipata washabiki wengi ama wafuasi wengi katika kundi kubwa la watu maskini na wale wenye kipato kidogo na wale ambao wana chembechembe za kumpenda Mungu. Hivyo siku zote za maisha ya Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wakipingana na wakitofautiana katika maamuzi. Mafarisayo walishindia tauhidi ya kumwamini Mungu, lakini pia walipata watu wengi katika jamii ya maskini. Lakini Masadukayo wao walijivunia pesa, walijivunia uwezo, na hivyo mara nyingi walipata nafasi ya kuwa makuhani wakuu na kuwaongoza Mafarisayo katika ile Sanhedrin. Kuhusu Yesu, Mafarisayo walimchukia Yesu na hawakumtaka kwa sababu Yesu aliwaumbua mara kwa mara na kuna muda aliwaambia maneno ya kuwakejeli kwamba Mafarisayo wanachuja ngamia, wanachuja mbu, wanaruhusu ngamia. Aliwasema kwa unafiki wao wa kushika sana mapokeo ya kibinadamu kuliko neno la Mungu, na aliwasema na kuwaumbua kwa tabia zao za kinafiki za kuwapendeza wanadamu kuliko Mungu.
Masadukayo pia walimchukia Yesu kwa sababu Yesu alifundisha kufa na kufufuka na habari ya uzima wa milele. Hivyo Masadukayo hawakumpenda kabisa Yesu kwa sababu alikuwa against nao kwa sababu ya swala hilo. Siku zote Farisayo na Masadukayo walikuwa maadui, lakini ilipofika kwenye kesi ya Yesu waliungana kwa ajili ya kumsulubisha. Sababu ya kwanza Mafarisayo na Masadukayo kumsulubisha Yesu ilikuwa ni wivu, ilikuwa ni chuki kwa sababu ya ukweli wa Yesu aliokuwa akihubiri. Lakini sababu kubwa ilikuwa ni kuhofia kupoteza ushawishi na kuhofia kupoteza nafasi zao, hivyo waliamua kumsulubisha Yesu. Yohana sura ya 11 mstari wa 47 hadi wa 40 hadi wa 53. Yohana 18 mstari wa 3 mpaka wa 7. Namaliza kwa kusema hivi, sio dhehebu, sio kanisa, sio taratibu za kidini wala za kifalsafa wala za kimila zitakazompa mtu wokovu. Ndio maana Farisayo na Masadukayo Yesu Kristo hakuwakubali kwa sababu hawakukubali ukweli wa kwamba mtu anapaswa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Watu hawakukubali ya kwamba Mungu anaangalia kwanza moyo na nia, na wengi wanapenda kuwapendeza wanadamu. Ziko sheria nyingi na taratibu nyingi kanisani na katika madhehebu mbalimbali, na kuhakikishia kama haziuleti ukweli wa Kristo Yesu na kwamba haki inatakiwa ihesabiwe kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, ndipo watu wanapata uzima wa milele. Kama kuna taratibu zozote haziwezi kukuingiza mbinguni. Wala Adamu hakupoteza utaratibu, Adamu alipoteza mahusiano na Mungu. Mungu anataka mahusiano yake na sisi kwa njia ya imani, kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Warumi 3 na ile sura Warumi 3 na ule mstari wa 21 hadi wa 25 unasema kuna haki ya Mungu iliyodhihirika ambayo inatufundisha, ambayo inashuhudiwa na Torati pamoja na manabii, ambavyo vitabu hivyo walivitumia Mafarisayo, lakini hawakashindwa kumkubali Yesu, kwamba watu wote wamefanya dhambi nao wanapaswa kuhesabiwa haki bure kwa njia ya neema katika Kristo Yesu. Ndiyo kinachotakiwa ujue, ipo neema katika Kristo Yesu. Tunaweza kuhesabiwa haki na kukubalika mbele za Mungu, si kwa kushika sheria za Kifarisayo ama kwa kuukana ukweli wa kwamba hakuna adhabu, bali usalama wa mtu ambaye anampenda Mungu ni kumwamini Yesu Kristo na kuamini katika kazi ya msalaba na kuishi katika upendo na kweli na moyo wa haki. Yesu hakuwataka viongozi wa dini wanaotumia dini kwa maslahi yao, wala hakuwapenda kabisa Masadukayo, watu wa falsafa waliokataa ukweli wa kwamba Mungu hayupo. Hivyo nakusihi ndugu yangu katika Biblia Kidigitali, nikisisitiza kwamba kuna haki ya Mungu iliyodhihirika kwa njia ya imani kwa kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha ya upendo. Hayo ndiyo Mungu anayoyatazama, lakini Mungu haangalii taratibu za kidini, haangalii usafi wa kidini na tabia na mienendo ambayo inawapendeza wanadamu lakini inamchukiza Mungu. Usipoteze muda kutunza sheria na taratibu za kidini wakati moyo wako haumpendezi Mungu. Tafute kwanza ufalme wa Mungu. Kuutafuta ufalme wa Mungu ni kumwamini Yesu Kristo na kuishi kwa upendo ili upate haki mbele za Mungu. Kesho njema si kwa washikadini. Kesho njema si kwa watetea madhehebu. Kesho njema si kwa watumishi wanao wapendeza watu. Kesho njema ni kwa wale waliomwamini Yesu Kristo na kukubali ondoleo la dhambi litokanalo kwa njia ya imani, na wale ambao wameamua kuishi maisha ya upendo. Na hii ni Biblia Kidigitali chini ya pionia wako Anili Blaster.